Siku ya leo wengi wamesema mimi ni hustler, mimi ni hustler, mimi ni hustler. But I'll tell you the following, that 90% of people in this county and in the region are small business people. Small business from 5,000 to about 50,000. Hiyo ndio biashara ya wengi wa watu, asilimia 90. Ombi langu, kwa sababu maneno yamesemwa mengi, ni tukichukua serikali yetu, mimi na wewe na hawa, sio yako, yetu. Tukichukua serikali tuweze kuweka maanani pesa ya biashara igawiwe kulingana na wingi wa Wakenya. Na hii ni kitu tushafanya hapa, inawezekana. Kwa mfano, tukianza Fuliza ya serikali ile itapeana shilingi 30,000 kwa mama huyu wa sokoni hapa Kangangi, akae nayo miezi 3 na arudishe shilingi 31,000, atakuwa ako mbele zaidi ya mfuko ya shati. We do not want handouts. Tunataka access to cheap credit. Na ukitaka kujua benki kubwa zaidi duniani ni Grameen Bank of Bangladesh. Ilianza na jamaa anaitwa Mohamed Yunus, na kazi yake ni kupatia wamama women groups kwanza pesa shilingi rupia 2, anakaa nazo wiki 3, anarudisha mengine anapawa. So it is possible. Mimi ningependa ukisimama tu hapa, yale mengine ya one man one vote, hiyo ni story nyingine. Hii ya kugawa pesa ya biashara ni kugawiwa watu, si ngamia na sio eka ya mashamba, ni watu. Na nĩmũkũririkana inyuĩ twĩcaga na nderire Uhuru, my friend, we ũre ũtũnengere kĩrĩa gĩ gitũ kana nĩ gĩkahĩhania. Gĩtihĩhanĩtie rĩu, gĩtihĩhanĩtie biũ. Mũreke twĩkĩre njamba ĩno wĩra-inĩ na tũmũrore atũike wega. Sisi nasema tukuweke job, utuangalie vizuri. Au sio nyinyi? Kwani nani anapeana job? Si ni sisi? As many opinions say aye. Uko kwa shida.